Maana mmeweza kupoteza ubingwa wa ligi kwa misimu miwili mfululizo.
Mimi naweza kusema kwamba tumeanza maandalizi nchini Uturuki. Naweza kusema kwamba tulivyokuwa kule tulijiwekea malengo. Nadhani kwamba lengo la kwanza tumeweza kulifanikisha leo na tutaenda kuwafanyia kazi malengo ambayo tumejiwekea na yako mbeleni kwetu katika Ligi Kuu Tanzania Bara na pia katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji na timu kwa ujumla tumejiwekea, kuna malengo tumejiwekea, kwa hiyo tunaenda kuyafanyia kazi ili tuweze kuyafanikisha.
Shomari,
Kikosi hichi kwa namna mlivyocheza mashindano hayo, kama nyinyi wachezaji mmewasaidia kwa namna gani mashindano haya?
Mimi naweza kusema kwamba tumecheza mechi mbili, ni maandalizi mazuri kuelekea katika ligi kuu ambayo inaanza kesho kutwa.
Shomari, hii ni mechi ya pili ambayo imeenda mpaka dakika 90 bila goli lolote. Hivi nafikiri kwamba changamoto yenu haswa ni ipi labda?
Hakuna changamoto yote kwa sababu ukiangalia katika mechi zote tulizocheza tuna create nafasi na nafasi zinapatikana, japokuwa tu Mwenyezi Mungu hajatuandikia na tumezikosa hizo nafasi.